Welcome to my YouTube channel. Mazee, nina appreciate tu sana kwa ile support ambayo unanishow weka mtazamaji wangu, kwa wale ambao mna kila wakati nikiupload video lazima muwatch hadi tamati. Na kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na upress hiyo subscribe button, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Yeah, the worst thing that can ever happen to a woman in marriage or in a relationship, mambo ambayo yanaweza tendeka ama yanaweza kuwa mabaya zaidi kwa yule mwanamke ambaye ameoleka ama yuko katika relationship. Unajua wanawake wengi mnaogopa kujiexpress, mnaogopa kuzungumzia mambo ambayo yanawatendekea kule kwa relationship, yanawatendekea kule kwa marriage. Unauliza mwanamke, ni kwa nini hujaiambia bwana yako ama hujaiambia chali yako hii situation unapitia? Sasa nitaanza aje, nitamshow vipi? Mazee, usipoweza kumwambia mtu wako, usipoweza kuzungumzia zile challenges ambazo unapitia, itakuwa difficult kati ya nyinyi watu wawili kuweza kuelewana. Unajua communication is always important in every relationship, in every marriage. If there is no good communication, then kunakuwa na shida ingine kubwa tena sana. Kwa ajili huyu mmoja anafikiria wewe uko sawa na wewe vile unafikiria hauko sawa, utafikiria yeye anajua uko sawa. Utafikiria yeye anajua hauko sawa, lakini sasa yeye anafikiria uko sawa. It's just the same as wakati mnachapana kuni, alafu yeye anamwaga mbele yako, huyo ni mwanaume anamwaga mbele yako, na usipozungumza wewe ukinyamazia hapo, yeye atajua wewe uko sawa, kwa sababu kuna wanaume wengine hawatambui kuwa kwa wanawake pia umwaga, na kuna wale wanawake hawatambui kuwa wanawake wanafaa kumwaga, wanafikiria ni wanaume tu ndio wanamwaga. Sasa kama yule mwanamke ambaye anatambua kuwa anafaa kuwa anamwaga, atafikiria kuwa huyu mwanaume anatambua kuwa haujamwaga wewe kama mwanamke, na wewe usipoongea yeye atafikiria wewe uko sawa. Tuko sawa? So inahitaji ukakamavu na kuweza kuzungumzia yale mambo ambayo unahisi hamuendanishi kwa pamoja, yani hamukutani mahali, kunakuwa na disconnection. Don't let a disconnection be in between the two of you in a relationship or in marriage. Jambo la kwanza, or the first thing that can happen, or the first thing that happens that zenye zinakuwa ziko tu worse kwa mwanamke, not being able to express herself. Mwanamke kama haezi zungumzia ama haezi express herself kwa ile relationship, anaogopa mwanaume. Ukimwambia si ujisemeze, si useme hiyo shida iko wapi, nitaanza kumwambia aje, ninaogopa kumwelezea hiyo, nitaanza aje, ninaogopa. Ndio inakufanya wewe ambaye uko katika hiyo relationship, mwanaume wako anakuchukulia ama anakufinyilia bila yeye kujua, kwa sababu unamuogopa, unamuona akiwa kama simba. Unanipata? Ala, jambo la pili, she can't reach orgasm. Hamwagi. Mwanaume anafikiria wewe umemwaga na wewe unafikiria yeye anajua haujamwaga. Sasa kunakuwa na disconnection, kunakuwa na lack of communication, lack of knowledge, lack of understanding, kwa sababu nyinyi watu wawili hamuelewani. If you sit down na muweze kuongea, umwambie mimi niko hivi na wewe umwambie niko hivi, muweze kuunderstand each other's body language, muweze kuelewana. Mimi nikiwa niko hivi, unajua niko na shida fulani, nikiwa niko hivi, unajua niko sawa. Hakutakuwa na jambo lolote. Na hakuna kitu mbaya kama mmeingia kwa game, mmeingia kuchapana kuni, alafu mwanamke hafiki kileleni. That is the worst thing that can ever happen to a woman. Number three, having a man that she can't talk dirty with. Mwanaume hawezi piga kelele, mwanaume hawezi kukusifia vile nunu yako ni tamu, mwanaume hawezi kukusifia vile unajua kucheza game, mwanaume hawezi kukusifia vile nyonyo zako ziko fiti, mwanaume hawezi kukuongelesha vile we ni mnoma pale kwa bed, vile unajua kunengua, vile nunu yako iko tight, vile yani hazungumzi, hagurumi.
Mko kwa kuni ni mm, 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 mm. Hata akugusi makalio, akwambie, "Hey, baby weka hivi, nasikia ni poa, nasikia iko fiti, nasikia anakulamba. Kuna wale madem ambao wanafurahia hizo dirty games, wanafurahia hayo maneno wakati mko pale kwa bedroom pale, dirty talks, wanafurahia sana, lakini usipomuongelesha anakaa akijiuliza, kwani msee naye, kwani niko mbaya ama nina taste pilipili ama nina taste vipi? Ndio maana huyu jamaa haongei, eh? Unabakisha ule mwanamke akiwa anajiuliza, anajiweka na mawazo mengi sana. Number 4, she's shy in the bed. Yani dem ako shy pale kwa bed. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaogopa huyu mwanaume. Ako na mwanaume ambaye anamuogopa. Na huyu mwanaume ambaye unamuogopa, hata kufika kileleni inakuwa ngumu, hata kukua wet inakuwa ngumu, kwa sababu unaona ni kama simba inakukula, ama unaona ni kama huyu mtu ni anakutorture mentally just because you are afraid of communicating. Sasa mimi saa zingine mimi hujiuliza, huyu mwanaume mlianzaje kutongozana, ikafika mahali, ikafikaje, fikaje ukaanza mpaka kumtolea nguo? Ilifikia wapi ndio ukaanza kumtolea nguo kama kweli unamuogopa huyu mtu? Number 6 or number 5, having a man knocking in the dark. Kukuwa na mwanaume ambaye anakudinya kwa giza. Kuna wale wanawake especially, si ati kuna wanawake wengi wanapenda kudinyana kwa mwangaza. Ukipatana na ule mwanamke mwanadinyana kwa giza, wewe pia ni kitu ingine. Na wewe bro, unakula aje kwa giza? Unakula aje kitu kwa giza? Wewe unaweza kula kitu yenye huoni? Unakula aje kitu yenye huoni? Ni vizuri ukiweza kukula kitu ambacho unakiona, wachane kudinyana kwa giza. That is the worst thing that can ever happen to a woman. Mwanamke anatarajia kuwa aone vile unatoa ile kuni, aone vile unanengua kiuno, akuone vile ukimwaga vile una behave, akuone kwa sura ndiye aweze kukuunderstand. Lakini unfortunately unamwambia zima taa, ama wewe ndio unazima taa, unaenda unaanza kumdinya. Number 6, having a man who's not romantic, does not know how to foreplay. Mwanamke uko na mwanaume hajui romance, hajui hata kuforeplay, yani ako tu kwa giza. Hata mwanadada ambako nashangaa huyu mtu, na vile nasikia Mr. Kuni akiongea kuhusu kudinyana, kuhusu kuforeplay, kuhusu romance, mtu wangu hajui. Na si ati nasema kitu yenye sijasikia. Wanawake wengi wanalalamika, they come, most, a lot of women come in my inbox complaining kwa ako na mtu lakini mtu mwenyewe giza, hayuko. Number 7, a man who always makes your eyes wet instead of your nunu. Mwanaume mwenye anakufanya unalia kila wakati, mwanaume ambaye anafanya mwanamke anakuwa na machozi kwa macho kila wakati, badala ya kufanya nunu yake ikuwe wet, anafanya macho ya madem inakuwa wet. Do the vice versa, bro. Number 8, having a man who cannot suck, shave your nunu. Having a man who doesn't know how to suckle your nipples, neither how to touch them. Kukuwa na jamaa mwenye hajui hata kucheza na nipples zako, hajui vile anagusa hizo nyonyo zako, hajui hata ama hata hajawahi kukunyoa, hajawahi kukulamba ile nunu. Wachana na hawa washenzi huku nje wanakuambia ati usijui ukinyonya, ukilamba nunu utakuwa na kansa. Kwani wewe unashinda ukienda kulamba kuma zote huko nje? Wewe kazi yako ni kufungua tu miguu za watu ukilamba. Na kabla ulambe hiyo nunu, si lazima ikuwe imeoshwa. Wacheni stop spreading lies and stop spreading fear out here. Mazee bro, Nyonya demu yako kuma, mwambie afanye usafi, mnyonye kuma, mpatie ile raha. Usipompea, iko mwanaume mwingine mahali atampatia. Wacha wewe umeshinda hapo ati utashikwa na kansa. Iko mwanaume mwingine atakufanyia. Watu wangapi wameshikwa na kansa? Throat cancer, wameshikwa na nini, kansa za magende, wameshikwa na makansa za nyonyo. Kansa inakushika kwa njia yoyote ile. Ni the same as HIV. Si lazima ukuwe umedinyana ndio upate HIV. Sawa, kansa utaweza shikwa na kansa na njia yoyote ile. So stop spreading hiyo nini uongo huku nje ati ukilamba kuma ya mwanamke utashikwa na kansa. Kansa gani? Gani hiyo? Kama ni throat, kuna watu wameshikwa na throat cancer na hawajanyonya kuma. Chenenge hizo uongo za mko nazo na nyinyi. Anything can happen anywhere, anytime. Number 9, having a man who doesn't know your hotspots. You are having a man who does not know your hotspot zone and what turns you on. Kukuwa na mwanaume mwenye hajui ni wapi anakugusa, hajui ni wapi inakuturn on, na hajui ni hotspots zako ni gani, hazitambui. That is the worst thing that can ever happen to a married woman or a woman who is in a relationship with a man. Mwanaume mwenye ako tu, yeye kazi yake ni kugeuza tu huku, kukuingiza na kuanza kukudinya, hata hajui kama uko wet ama uko na ile moist ya kuma ya kawaida. Number 10, having a man who scares you. Mwanaume ambaye anakuogopesha. Uko na, hata mimi hushindwa na nyinyi saa zingine. Uko na mwanaume kwa relationship, unamuogopa. Unaanzaje kumtolea nguo kama unamuogopa? Now I understand the reason to why some women huwa mnadinyana kwa giza. Kwa sababu uko na mtu mwenye anakuogopesha, anakaa ni kama simba, yani hata unashindwa hata kujiexpress. Ndio maana kitu yoyote ikitokea, you are unable to talk about it. Instead of finding a solution, kukaa na mtu wako kwanza, you discuss about it, you talk about it, find a way out of it. Ikiwa imeshindikana, ndio utafute msaada kule nje. Unaanza na msaada kule nje, ukitafuta msaada kule nje, ndio ukuje huku ndani. Ama hata ukuji ndani, unaenda kutafuta msaada nje, unasahau kuwa kule kwenye umetoka ndio pahali kuna suluhisho. Stop fearing your man. Stop, wacha kukuwa scared. That is somebody who fucks you. That is somebody who mtu mwenye unafungulianga mguu, mtu mwenye unafungulia mguu haifai unamuogopa. Mtu mwenye anakudinya haifai ukuwe unamuogopa. Mtu mwenye unadinyana na yeye unamuogopa kwa nini? Si ati ni mara ya kwanza, mtu umekaa na yeye miaka lakini unamuogopa, why? And number 11, knowing that he's 1 minute man and has a side chick. Yani the worst thing ni kukuwa na mwanaume, eh? This is the worst thing that can ever happen to a woman. Mwanaume unadinyanga wife yako na ni dakika 1, haumridhishi, hata kama ni dakika 5 haumridhishi. Alafu on a rude shock ati jamaa uko na side chick. Side chick. Aje sasa? Sasa huyo side chick unamridhisha aje kama huyu wako hapa haumridhishi? Inakuwa noma, sio? Cheki. See you in my next video.